Anajituma na yuko sahihi katika muziki wake kama wakina Harmonize, unaona, ndo waweze kuwa wanaona kwamba ndio uliwatoa, japokuwa uliwatoa, pengine unaweza ukawa umezeeka au umejisahau ni kazi gani iliyokuleta katika muziki. Ndo maana umeanza haya sasa. Itabidi sasa sisi wote mashabiki tuanze kuwafuatilia wasanii wenzake wenzie ambao tunaona ndo wanakuja na wapo wamekuja vizuri, wanafanya vizuri sana, ndo itabidi sasa tuwafuatilie ile ila kazi za Diamond tukazichukulia kwamba zimezeeka. Yeah.
Kuna watu wanasema, mashabiki wanasema kipindi Diamond anajitafuta alikuwa akiomba wananchi wamsaidie afike, akuwe ni msanii wa kimataifa, na ile kauli ama ile maombi aliyokuwa akiomba kwa raia, watu walijitolea kama mashabiki kumsapoti, ambako leo ndio anakuja kuwarushia vijembe kwamba watu wafanye kazi. Na Diamond tunajua ni msanii mkubwa kimataifa, Afrika na Tanzania kwa ujumla, si ndio? Lakini huyu ndugu yake huyu Ommy Dimpoz, kuna kipindi alikuwa mgonjwa akafanyiwa surgery ya koo kidogo afe, na kipindi hicho aliomba msaada, raia wenyewe wananchi na mashabiki ndo walifanya mchango na kumsaidia. Lakini leo pia Ommy Dimpoz anaungana na Diamond ati watu waache kulalamika wafanye kazi. Hivi Ommy Dimpoz, watu ambao walikuja kumsaidia na kutoa mchango wapate pesa ya kulipa bili hospitali ni wale wale ambao hawana kazi. Kwa kauli ya Ommy Dimpoz alifanya sahihi, na yeye alijisahau kwamba alikuwa mgonjwa, kwamba msaada, ama alifanya hivyo kwa sababu anataka kumfurahisha Diamond?
Yeye anaweza akawa anamfuata kwa kumsaidia kwa kauli, kuongea mbele za watu ili waonekane, lakini sio kwamba Ommy Dimpoz ni mtu ambaye tunamjua kwenye mafanikio makubwa. Tunajua kwamba hata mfikii Diamond, lakini kwa kushirikishana naye kuweza kuongea na kauli kama hizi ambazo sio sahihi, hazipendezi mbele ya mashabiki, tunaweza tukasema kwamba kajitoe katika kauli hizo, aweze kujitenga kando kidogo, ajue kazi anayoifanya na inayomfanya awe kama Ommy Dimpoz, aweze kuendelea na mziki wake wa kisasa kama anavyokuja, ili aweze kuwa na mafanikio zaidi. Maana kiburi cha Diamond Platnumz, kujiona kwa Diamond Platnumz, kwa kauli mbaya za Diamond Platnumz hataweza kufika popote pale, bali kwamba atajitia kwenye shimo ambalo hataweza